Wa Lindi. Tunaye pia msaidizi wake Askofu Eusebius Nzigilwa, askofu wa jimbo la Mpanda, ndiye msaidizi wa rais wa baraza. Pamoja nasi amekuwepo Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki Tabora. Yupo humu Baba Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, mtoto wa Kilema huyu. Mnajua ametimiza miaka mingapi ya utawa? 50. Makofi kwake. Yuko Baba Askofu Mkuu Isaac Amani, askofu wa jimbo kuu la Arusha. Anatokea huko eti eh? Makofi kwake. Yuko Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, askofu wa jimbo kuu la Dodoma. Yupo Baba Askofu Agapiti Ndorobo, askofu wa jimbo Katoliki la Mahenge. Yupo Baba Askofu Augustine Shao, askofu wa jimbo Katoliki la Zanzibar. Sio mzaliwa wa huku huyu? Aya, makofi mengine. Yupo Baba Askofu Almachius Rweyongeza, askofu wa jimbo Katoliki la Kayanga. Yupo Baba Askofu Rogatus Kimario, askofu wa jimbo Katoliki la Tanga. Naye ni kama wa Moshi eh? Aya, makofi mengine. Yuko Baba Askofu Titus Mdoe, askofu wa jimbo Katoliki la Mtwara. Yuko Baba Askofu Joseph Mlola, askofu wa jimbo Katoliki la Kigoma. Aya, na yeye wa wapi huyu? Matunda ya Injili haya. Makofi. Yuko Baba Askofu Prosper Lyimo, askofu wa jimbo Katoliki la Bariadi. Au sio wa kwenu, wa Arusha. Makofi kwake. Yuko Baba Askofu Liberatus Sangu, askofu wa jimbo Katoliki la Shinyanga. Yupo Baba Askofu Edward Mapunda, askofu wa jimbo Katoliki la Singida. Yuko Baba Askofu Beatus Urassa, askofu wa jimbo la Sumbawanga. Mnajua kulea eh? Makofi. Yuko Baba Askofu Anthony Lagweni, askofu wa jimbo la Mbulu, ndiye aliyetoa mahubiri. Makofi kwake. Yupo Baba Askofu Philbert Muhasi, askofu wa jimbo la Tunduru Masasi. Tunaye Baba Askofu Lazarus Msimbe wa jimbo Katoliki la Morogoro. Unajua upekee wake huyu? Singekuwa jimbo hili Baba Hamidi asingekuwa padri. Makofi kwake. Alafu ukisoma kwenye CV ya Baba Askofu mwaka 77 alionyesha alikuwa wapi. Unajua alikuwa wapi? Alikuwa mfanyakazi wa benki. Alafu baadaye akapata Seminari. Makofi. Yuko Baba Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Makofi mengine tena. Yuko Baba Askofu Stefano Musomba, askofu wa Jimbo Katoliki la Bagamoyo. Huyu mnapaswa kumheshimu sana huyu. Unajua kwa nini? Bagamoyo ndio alituma misionari mwaka 1890 kuja hapa, na ndio nyinyi mkahubiriwa Injili na Kanisa Katoliki likasimikwa Moshi. Makofi kwake. Yupo Baba Askofu Christopher Ndizeye, askofu wa Jimbo Katoliki la Kahama, tunda la Baba Askofu Minde. Yuko Baba Askofu Thomas Kiangio, askofu wa Jimbo la Tanga. Tunaye Baba Askofu Eusebio Kiando, askofu wa Jimbo Katoliki la Njombe. Tunaye Baba Askofu Jovitus Mwijage, askofu wa Jimbo Katoliki Bukoba. Unajua Tanzania majimbo makuu yenye mapadri wengi na misingi mizito ni majimbo makuu mawili, Moshi na Bukoba. Makofi kwa baba wa Bukoba. Yupo Baba Askofu Vincent Mwagala, askofu wa Jimbo Katoliki la Mafinga. Tunaye Baba Askofu Wilbrod Kigozi, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma na msimamizi wa kitume wa Jimbo Katoliki la Kondoa. Yupo Baba Askofu Godfrey Mwasekaga, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Mbeya. Tunao mababa maaskofu wastaafu. Yuko Baba Askofu Mkuu Josephat Lebulu, askofu mstaafu wa Jimbo Kuu la Arusha. Namfahamu eh? Sio mtani wenu, lakini baba yenu huyu. Makofi kwake. Tunaye Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, askofu mstaafu wa Jimbo Kuu la Tabora. Taratibu asimame. Asante baba. Najua ukizeeka kidogo, yeye ni mstaafu, kwa hiyo amependa kufika hapa na ndiye aliyempokea baba yetu kule Kahama alipokuwa askofu kule Kigoma Tabora. Tunaye Baba Askofu Methodius Kilaini, askofu mstaafu msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Tunaye Baba Askofu mstaafu Jacob Koda, askofu mstaafu wa Jimbo Katoliki la Same. Niwape hadithi au nitatumia muda mwingi? Basi kwa sababu nyinyi mmeridhia na watoto wameitikia. Unajua mwaka 2002 maaskofu walipata changamoto ya kuendesha chuo chao kikuu cha kwanza walichokianzisha mwaka 98. Kikiwa na miaka 4 wakaishiwa pesa, hali mbaya, ikawa baraza la maaskofu secretariat ikiongozwa na Baba Kilaini wakawa wanawalipia mishahara na nini, lakini maaskofu wakiongozwa na Askofu Lebulu na Askofu Balina wakasema hatuwezi kushindwa. Basi wakaunda kamati ya maaskofu watatu ya kutafuta pesa ili chuo kiendelee, chuo kikuu cha Sauti. Wakati huo kina wanafunzi 320. Wakamchagua Baba Askofu Shao, unamfahamu, asimame, na Baba Askofu Koda asimame, wasimame pamoja, wasimame tu zamani, najua mmechoka, lakini simameni, na Baba Minde wasimame.
Mwenzao na walifanya kazi kubwa kweli, Baba Koda, Baba Shao na Baba Minde. Na hata chuo chenu hapa Mwenge kuwa chuo kikuu, matunda ya kazi zao. Tunawapongeza sana. Asante. Naomba niwatambulishe wakuu wa mashirika maabate waliopo, naomba msimame tafadhali. Wakuu wa mashirika, wa mama wakuu, asanteni sana. Naomba niwatambulishe marekta wetu, wakuu wa seminari zetu kuu. Tunaona mwaka huu umepata mapadi 33. Hii Tanzania unaweza ukashangaa hiyo eh. Jimbo moja linatoa mapadi 30 na Januari na Julai 33. Wanalelewa na hawa watu. Marekta msimame tafadhali. Makambera, asanteni sana kwa kazi nzuri tunatengenezea wachungaji. Naomba niwatambulishe wakuu wa taasisi za Baraza la Maaskofu na wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye secretariat pale TC, wakuu wa idara mbalimbali. Naomba kwa pamoja msimame. Najua nyinyi watu wa Moshi mnafanya maajabu. Mkuu wa benki, hebu simama. Mkuu wa benki yetu wa Mkombozi huyu. Hebu fanya hivi wakuone. Geuka hivi tena. Anatoka huru huyu hapa. Kaa chini bwana. Hapo najua nyinyi mnafanya maajabu jimbo la Moshi. Mmetoa Vice Chancellor, makamu mkuu wa chuo, sister wa kwanza Tanzania, anatoka hapa hapa kwenu. Sister Lekule, simama tena, nyosha mkono juu. Haya ni sherehe, ni furaha tu. Baada ya hapo, naomba niwatambulishe viongozi wetu wa serikali. Naomba aliyemwakilisha mkuu wa mkoa kama yupo, naomba usimame. Mkuu wa wilaya, naomba usimame. Wakuu wa wilaya, asante sana. Naomba niwatambulishe viongozi wote wa serikali kwa pamoja, naomba msimame. Viongozi wa serikali, viongozi wetu wa ulinzi, asante sana mkuu wetu upande wa polisi kwa bendi nzuri, imeshindana na Austria, yani kwa live huku na huku. Makofi kwao. Naomba niwatambulishe viongozi wetu wa vyama. Moshi kuna vyama vingi eti eh? Haya, viongozi wa vyama vya siasa kwa pamoja msimame. Vyama vyote havijafika. Haya, tunaishia hapo. Naomba wabunge wetu wote msimame tafadhali, naomba msimame. Waambie wenzako wafike. Waambie wabunge wafike, eh? Sawa. Baada ya hapo kwa heshima na kuomba uliyemwakilisha mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya uje umsalimie baba askofu. Neno tu, zawadi mtatoa baadaye, lakini uje umsalimie. Karibu sana.